Natumai umefunga chuo kama wenzako. Sura ya Biswaumu iliweka kiulizo cha hofu. Shedrack alikunja ngumi kwenye mdomo wake huku akiyafinya macho yake kwa huruma. Kwa kweli Mama Roy, mimi ni sikuwa nimekusudia, lakini tayari imefanyika na sina namna, maana tayari nimedisco. Shedrack aliziba uso wake wote na kuanza kulia akiitia huruma hapo. Mama yake alipata mshtuko ambao ulimfanya akae sekunde kadhaa akiwaza juu ya alichokisikia. Naomba uendelee kuwa nami, msimuliaji wako Sumaiya Mwendo na mwandishi wa hadithi hii pia. Unakaribishwa. Yaani, alimwambia nini vile? Alikuwa kafanya nini? Kadisco, yani kadiscontinued. Kichwa cha Biswaumu kiligoma kupokea taarifa hiyo kabisa. Upande wa pili, kando kando ya nyumba za mtaa wa Uswahilini, mwanaume mmoja mlevi alionekana kurejea kutoka klabuni akiwa amekunywa vya kutosha mpaka alikuwa hawezi kutembea vyema yani. Alitukana watu hovyo kiasi kwamba ilitia aibu kwa ndugu zake wa karibu. Hilo babu Kopa Kopa! Watoto wadogo walimtania huyo mwanaume ambaye alikuwa akitaka kuwafukuza hao watoto, ila walikimbia huku wakimtania. Nimesema kaeni kimya, la sivyo nitawafungulia mashtaka. Alilalamika na kujaribu kurusha jiwe ambalo lilimzidi nguvu kabisa licha ya udogo wake. Babu Kopa Kopa, nikopee pipi kijiti. Mtoto mmoja wa miaka 8 alimtania huku akimchezea mbele yake. Mwanaume huyu alilegeza macho kwa ulevi aliokuwa nao na mwisho akajikuta anataka kumkamata. Akaishia kudaka hewa na akadondoka chini. Watoto pamoja na watu wazima waliokuwa karibu na njia hiyo walicheka sana. Wakati huo kuna mwanadada alijitokeza akiwa kavaa gauni fupi jeusi la kumwaga. Aliingia kwenye kundi la watoto na kujaribu kumgusa yule mwanaume. Sidi, baba yako leo tena kachana mifuko yako ya ajira. Ahaha, bahati mbaya kiasi gani? Mwanadada mmoja aliyejulikana kwa jina la Mwantumu pale mtaani alimtania bidada ambaye alisogea katikati ya kundi la watoto na kuinama ili kumuinua baba yake. Sidrati binti yangu, fanya kuolewa tu. Uachane na majukumu ya kulea mizigo miwili kwa wakati mmoja. Una umri mdogo sana. Mwanamke mpishi wa mgahawa alijaribu kumpa Sidrat ushauri ili Sidi mwenyewe hakuonekana kumjali. Baba, huoni ni jinsi gani unanitia aibu? Maneno yote haya ya kejeli yananiangukia mimi. Baba, jaribu kubadilika baba yangu. Hata kama una magumu yanakusibu, ndio utake na sisi mabinti zako tuishi katika njia yako ya huzuni. Hii sio sawa baba, unakosea. Unakosea unachofanya. We mtoto, nitakupa radhi. Huwezi sema nakosea kwa sababu yako. Nilitimiza wajibu wa kukuzaa na wewe unafaa uwajibike kunilea. Maana mimi ni baba yako. Oho. Alitapika baada ya kuongea na Sidrat alimkwepa kwa kweli. Hata kama alikuwa baba yake, lakini asingevumilia uchafu wa kukusudia. Hatimaye walikokotana mpaka nyumbani kwao huku baba yake akiwa anaimba nyimbo ambazo zilimkera sana Sidi. Kiufupi hakuwa na furaha ya maisha kwa ajili ya baba yake. Dada pole, acha nikusaidie. Binti mdogo alionekana kuwa na miaka 15 alijitokeza na kuinama kumsaidia Sidrat. Alikuwa mdogo wake na Sidra. Sidra alikuwa binti wa miaka 21 tu. Hatimaye walimuingiza chumbani huyo mzee akawa amelala. Leo dada ndo utaenda kufanya ununuzi? Binti huyo alihoji. Sidrat akapata huzuni ghafla. Dada nisamee, sikutakiwa kukuuliza. Binti yule mdogo alikosa neno. Hakika alikosea kwani dada yake ana huzuni. Hapana Sofia, una haki ya kuuliza kila swali juu yangu. Wewe ni jukumu langu, sawa? Sidrat alimpapasa nyuma ya mkono wake huku akimpa moyo. Lakini tunakupa wakati mgumu dada. Ona hali ya baba. Shh. Sidrat aliwahi kumzuia. Usirudie kusema hivyo tena. Mapenzi yangu kwenu hayafanani na wakati tunaopitia, sawa? Alimsisitiza mdogo wake anayekwenda kwa jina la Sofia akakaa kwa kutulia.
Wakiwa ndani wanaongea, ghafla walisikia ghasia ikitokea nje. We binti ya kikopakopa, toka nje! Tokeni nje, sihitaji kuwaona tena kwenye nyumba yangu. Sikujenga kwa ajili yenu nyie. Mmenichefua miezi 4, hamna aibu kuishi kwenye nyumba yangu bila kulipia. Ilikuwa kauli ya baba mwenye nyumba aliyekuja na vijana kadhaa ambao walianza kutupatupa vitu vya sebuleni kwao na Sidrat. Hakika ilikuwa taarifa ya kushtukiza kwao. Baba Matias, tulikubaliana mwezi ujao nikupatie ya miezi 8. Mbona umenigeuka ghafla? Umenigeuka ghafla sana jamani. Nategemea hela ya mchezo ndo nikupatie. Tafadhali nivumilieni. Sidrat alipiga goti mbele ya mwanaume huyo aliyekuwa akimdai. Unahisi mimi ni wazimu? Kwa madeni yote alionayo baba yako, ya kwangu inaweza patikana kweli? Katika huo mgao? Alimsukuma kwa mguu mmoja na kumwacha Sidrat kwenye hali ya kukata tamaa. Hakika ilimuuma sana. Ina maana watafukuzwa ndani ya nyumba yao wenyewe. Sidrat alihisi kukata tamaa. Alikuwa na pesa kidogo ya utangulizi ndani, lakini ilikuwa kwenye bajeti zake na kiasi kikubwa hakikuwa cha kwake. Kwa nini mambo mabaya yamemtokea katika wakati huu jamani? Kwani alikosea nini katika maisha yake ya nyuma? Unafikiri nitakuelewa kwa maneno yako ya ahadi? Kila siku hivi hivi. Hivi huwezi hata kujiongeza kama wasichana wenzako hapa mtaani? Humuoni Rozi hadi kawa maarufu kwa kucheza kigodoro ili asikose ulaji, ila wewe sasa. Kiufupi Sidrat alihisi kulia. Kwani kulikuwa na ulazima gani wa kutamkiwa maneno hayo? Huna cha kunipatia ndo maana upo kimya. Nipe pesa yangu nikuachie nyumba. Iwapo huwezi kuishi, bila shaka sitakosa mteja. Nyumba yangu bado ipo kwenye ubora wa hali ya juu. Au naweza ifanyia marekebisho machache tu nikaipandisha bei. Tafadhali Baba Matias, hakika dada yangu hawezi kudhulumu, niamini mimi. Sofia alijaribu kumtetea dada yake, hakika alimuonea huruma sana. Sofia acha. Sidrat hakutaka mdogo wake ahangaike, kwani alikuwa mdogo sana bado. Hebu vijana watoeni nje. Baba mwenye nyumba yake alitoa hiyo amri, na hapo kweli wale vijana wenye sura ngumu na walitambulika kama wahuni wa mtaani walikuja kuwatoa. Hapana, hapana jamani, msifanye haya, msifanye haya. Bila shaka nitakupa pesa yako. Sidrat alikata shauri, hakuwa na jinsi zaidi ya kuitumia pesa yake yote aliyokuwa nayo kwa ajili ya matumizi mengine, huku pesa nyingine akiwa na maagizo kutoka kazini kwake. Atafanya nini sasa? Ili hayo majukumu yatimie, lazima awe na sehemu ya kuishi. Machozi yalikaribia kumtoka ila hakuwa na jinsi. Dada, nisamee mimi. Sofia alihisi hatia sana, kwani alimuona dada yake akiteseka mno kwa ajili yake pamoja na baba yake. Sofia, tafadhali, utanikasirisha, si unajua hilo. Sidrat alimkanya kwa uzuri tu na Sofia akaishia kutikisa kichwa na kulia kwa nguvu. Maana hata matatizo hakujua wala kuelewa ni lini ataondoka kwenye maisha yao. Mnaweza kuacha maigizo? Mwenye nyumba alihisi kama wanamchezea. Hakika ilikuwa pesa ya miezi 4 hawajalipa kodi. Hawezi kuvumilia huo upuuzi. Hawa wamekuwa wapangaji pekee wanaompa karaha kubwa kwenye maisha yake. Nakuletea Baba Matia. Sidrat alijikongoja mpaka kwenye chumba chao kidogo ambacho waliishi kwa kubanana sana yeye na mdogo wake Sofia. Alisogea mpaka kwenye mkoba wake wa kuendea kazini. Mwisho akachukua pesa iliyokuwepo kiasi cha 300,000. Alichomoa 50,000 akarejesha mkobani. 250,000 akabaki nayo mkononi, huku moyo wake ukiwa unamuuma sana. Kisha akaiangalia ile pesa mara mbili mbili na kuipeleka kwa baba mwenye nyumba. Baba Mati, naomba unisamehe, hakika nimekupa wakati mgumu kama mpangaji asiyefaa. Sidrat alijitetea japo alionewa, lakini mwisho wa siku lazima awe mnyenyekevu asije kulala nje siku moja. Mwanaume yule alipokea ile pesa kwa tabasamu tele. Ilikuwa kodi ambayo ingewatosha kuishi nyumbani kwake kwa miezi 3 ijayo. Mpaka hapo amefanya kitu kikubwa mno. Ahaha. Hakika wewe ni mwanamke mpambanaji, sio kama hao wanaotegemea madanga. Ona ujasiri ulionao wa kutafuta fedha. Aliongea kana kwamba alisahau ushauri aliompatia muda kidogo uliopita. Samahani baba yangu, Hiyo pesa ilikuwa yangu, ila nimekupatia kwa kuwa sikuwa na jinsi. Emu acha zako na wewe, pesa unayo alafu unakuwa mzito kuitoa. Ulitaka utolewe nje ukateseke kwenye nyumba zenye mbu? Fanya kazi mtoto wa kike, pambania uhai na uraji. Hapo Sidrat hakuwa na la kumwambia huyo mwanaume. Hatimaye waliondoka na kuacha wakijadili kwenye vichwa vyao namna ya kuweka nyumba yao vizuri kwanza. Sidrat alikuwa na uchungu kiasi kwamba alilia kwa sauti kwanza. Iliuma kiasi gani kuishi maisha haya? Msikilizaji, turudi upande wa pili. Shedrack alikuwa bado amejishika shavu akimtazama mama yake mwenye uchungu na mawazo kwenye meza ya chakula. Baada ya kumpatia taarifa ya huzuni kuwa amedisco. Hakika hazikuwa taarifa njema kwa mzazi yeyote yule. Mama yake alimwangalia mara nyingi sana, akawa anavuta picha ni namna gani mzee Amadi atampiga na kumtupa kwenye shimo la mamba huyo mtoto wake. Shedrack babangu, kwa nini unapenda kumfanya mama yako aonekane hakuwa na malezi bora kwako? Kwa nini unapenda nionekane mbaya milele kijana wangu? Hivi unajua baba yako ataona nimekumbatia makosa yako kwa tukio hilo? Kwa nini umedisco katika mwaka wako wa mwisho? Kwa nini? Kwa nini Shedrack? Dar es Salaam hii nzima nionekane siwezi kazi kwa kitinda wangu? Machozi yalimtoka Biswaumu, kwa kweli alikata tamaa juu yake. Mama, hapana, sio kama nilitaka hili, sema tu imetokea bahati mbaya. Shedrack aliziba midomo yake, kwa kweli alimkosea sana mama yake aliyezoea kumdekeza. Kwa hiyo kama ilikuwa bahati mbaya, unadhani kuna mtu ataelewa utumbo unaosema? Mama, sio kama nimefeli masomo yangu. Yaani hapa siwezi kwenda chuo chochote, jina langu limewekwa blacklist. Shedrack aliongea taarifa ambayo alifahamu kabisa mama yake atazimia kwa msisimko. Shedrack haraka sana alipiga goti kwa uoga na kukumbatia mikono ya mama yake, akitamani apate nafasi ya kusikilizwa. Biswaumu kichwa kilimuuma, yaani ameblokiwa hata aende chuo chochote. Hapana, hawezi pokelewa. Kwa nini? Kwa nini imetokea kwa huyu mtoto wake wa makosa kila siku? Kwani Shedrack, hadi itokee hivyo ina maana ni umeua mtu kwani? Hapana mama, sijaua mtu. Ukijua chanzo cha mimi kudisco hakika huwezi kuamini yani. Lakini ndo tayari nimediscontinue. Kwa sababu hiyo isiyo na maana kabisa. Hakika mzee akiambiwa ataamini ni kweli na atatiki vyema bila hata kunifikiria kwa uzuri. Shedrack alihisi kujihurumia kwani baba yake hakuwahi kumuelewa kabisa. Haya, unaweza kunipa kisa kizima cha yeye kudisco? Mama yake alimkazia macho na kutaka kufahamu, kwani hata dunia nzima isipomuelewa bado yeye angemuelewa, sio kwa sababu anampenda sana au kumdekeza sana, isipokuwa ni kwa sababu amemzaa na kumlea akiwa mdogo mpaka utu uzima wake, na bado anamlea. Hivyo anaijua siri yake japo kwa uchache. Hiyo ndo radha ya kuwa mama. Mama, naomba unisamehe kwanza. Aliomba msamaha maana alikuwa akimpa kisa ambacho kitamuumiza zaidi mama yake. Huna haja ya kuomba msamaha iwapo bado unakosa. Unakosa lisilobadili maana. Nipe mkasa nijue na kusaidiaje. Unadhani nitampa jibu gani baba yako? Mama, kiufupi ni kwamba alianza kusimulia ilivyokuwa huko chuoni hadi akatokewa na discontinuity. Yaani ni kwamba ameanza masomo yake vyema tu mwaka wa kwanza, wa pili na hivi sasa alikuwa mwaka wa tatu. Ila kikwazo kikubwa alichokuwa nacho huko chuoni ni sura yake pamoja na umbile lake lenye mvuto mkubwa kwa wanawake. Mwili wake ni mzuri sana, unawavutia wasichana wengi hapo chuoni. Hakuwa karibu na mwanamke yoyote yule pale chuoni, ila sasa ndo hivyo. Walikuwa wakimwekea mitego mingi ili wampate, sio walimu wala wanafunzi wenzake. Kitu kikubwa ambacho hawezi kusahau mpaka anapata discontinuity ni juu ya binti mrembo sana wa mkuu wa chuo, yaani binti wa rais wa chuo alichokuwa akisoma yeye. Binti huyu alikuwa binti mrembo zaidi chuo kizima. Yaani kuna warembo alafu kuna mrembo yeye. Pili ni mtoto wa kishua sana, na kibaya zaidi alikuwa binti anayejiheshimu, msikivu na mtulivu. Hakuwa na skendo yoyote ile chafu au ambayo inamletea mashaka. Farida huyu sasa alikuwa tamanio kubwa la vijana wote pale chuoni. Yaani alipendwa sana, Kila kijana alitamani apate nafasi ya kuwa naye, ila Farida hakuwa tayari. Kubwa na mbaya zaidi, alipendwa na lecturer anayekubalika kwa ujuzi wake maalum pale chuoni. Hakuna mtu ambaye hakujua kuwa Profesa Ngoe pia alikuwa akimpenda sana Farida. Bahati mbaya iliyoje kwamba badala ya Farida kurejesha upendo kwa Profesa Ngoe, kijana anayejiweza kwa kila kitu, yeye akazama mzima kwenye penzi la Shedrack. Hiyo ilikuwa shida kubwa ambayo ilimpeleka Shedrack Pelusipelusi mpaka akafikia hatua ya kupewa discontinue kwa visa ambavyo hakufanya.